Chuo Kikuu cha Machakos wamewataka Wakenya kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Wakizungumza katika kaunti ya Machakos, wanafunzi hao wamewashutumu baadhi ya wanasiasa wanaotumia vijana kuzua vurugu. Wanafunzi hao aidha wamewataka Wakenya kukubali matokeo yoyote ya yeyote ambaye atakayeibuka mshindi wakati wa uchaguzi mkuu. Hebu na tupate wanachosema wanafunzi hao.
Wakizungumza katika kaunti ya Machakos, wanafunzi hao wamewataka Wakenya kuwa tayari kuyakubali matokeo ya kiongozi yeyote atakayechaguliwa kuwa rais ili kuzuia vurugu siku 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika wiki ijayo.
Akuwe ni Wajackoyah, akuwe ni Ruto, akuwe ni Raila, yoyote ambaye atashinda atakuwa ni rais wetu wote, atatuongoza sisi wote. Ikuwe ni shida tutapitia sisi wote kama Wakenya. Akileta suluhisho, sisi wote tutapitia hiyo suluhisho, si ndio?
Wanafunzi hao wameonya vijana dhidi ya kutumika kuvuruga amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Please don't allow the leaders to use you to manipulate the elections. Don't allow leaders to use you to confront the security officials who will be guarding these election materials. Don't allow politicians to give you small tokens during the elections.
Tunatumiwa vibaya, tunalipwa, tunaleta violence, tunapiga wenzetu. Then after elections unapata kwamba viongozi wanakaa kwa amani, viongozi wanakula pamoja.
Aidha, vijana hao wameahidi kutumia ujuzi wao wa kielimu kuelimisha Wakenya umuhimu wa amani.
We are sure that after election we are not tempted to cause any kind of commotion.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Wisdom. Wisdom. Comrade Tialala.
Naam, asante sana kwa